Mkuu wa Mkoa wa Kusini Pemba Mheshimiwa Mattar Zahor Masoud amewataka madiwani na wafanyakazi wa mabaraza ya miji Chake Chake na Mkoani kushirikiana na wakurugenzi wao kuvilinda vyanzo vya mapato pamoja na kuongeza kiwango cha ukusanyaji. Amesema kuwa utendaji kazi kwenye mabaraza hayo sio nzuri, ikiwemo kutokuwa na mifumo imara ya ukusanyaji wa mapato, jambo ambalo huchangia kupotea kwa mapato ya serikali. Hivyo madiwani wanapaswa kushirikiana na mkurugenzi wa baraza na watendaji wake ili kuona ukusanyaji wa mapato unaimarika.
Nilipoingia nilitaka kuyajua mabaraza yakoje. Nilipowafanyia uhakiki nikakuta madudu mengi, mabaraza yote mawili haya. Lakini naelewa huko tunakotoka kulikoaje, kwenye mikataba na mambo kadhaa kadhaa hayako vizuri. Sisi madiwani sisi baadhi yetu ni sehemu hayo madudu. Ukiacha kuwa yule hakutekeleza wajibu wake tu, labda alitakiwa atoe taarifa fulani hakutoa, lakini sehemu ya madudu sisi tunashiriki kwenye kuvujisha mapato kwa utaratibu huo niliosema. Zipo taarifa tunazo, lakini tuhakikishe kuwa mikataba inayotoka na kodi ambayo inataka kulipwa iwe inalingana na vigezo vilivyotolewa na serikali kwa jambo hili kodi yake ni kiasi kadhaa.
Mapema madiwani hao pamoja na wafanyakazi wa baraza la mji Chake Chake wamemweleza mkuu wa mkoa baadhi ya changamoto zilizopo ndani na nje ya mabaraza ya miji, jambo ambalo huzorotesha utendaji kazi wa baraza hilo.
Mahitaji yetu sisi ya wananchi chini ni kuchukua maagizo ya wananchi kupeleka kwa mbunge na mwakilishi, sisi kama diwani tukasimamia. Lakini mheshimiwa, yafikia pahali sisi madiwani wa kuchaguliwa na hata hawa wa kuteuliwa, kwa sababu tufanya kazi pamoja, wabunge na wawakilishi hawajali kwamba kuna madiwani chini. Tatizo lao hata wakikuona diwani wana tatizo kubwa walilokufanya kwenye jimbo, kisingizio pale hawezi kufanya kama hawajampata diwani, pale ndo atakutafuta. Lakini hata ukimpa shida ya mwananchi, basi atakuitikia siku ya kwanza, siku ya pili afunga simu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, twakuomba sana kwa nafasi yako uwapate mbunge na mwakilishi, nasema diwani, utuite tuje tukupe changamoto zetu mbele yao, halafu wakatae. Sasa sisi.
Lakini wajasiriamali hawa ukiwagusa tu, wao kwa sasa wanakimbilia maeneo ya ngazi za juu za serikali. Sasa kwa upande wa baraza la mji, watendaji wanashindwa kufanya kazi zao kiuhalisia. Sasa kuhusu hili, tunakuomba angalau tupate maelekezo ya kushindwa kuzitekeleza hizi kazi.
Tuko na mradi wa hizi taa, lakini taa nyingi haziwaki. Sasa nataka nijue hizi taa bado ziko chini ya baraza la mji au ziko kwenye mradi, na lengo lenu ni nini kama nyinyi serikali ya mkoa ili kuweza kuzishughulikia ili mji wetu uendelee kutoka katika hali ya giza? Asante.